Polisi mkoani humo wanaendelea kuchunguza tukio linalomhusu mwalimu wa shule ya msingi Bederi mkoani humo anayetuhumiwa kumfanyia vitendo vya ukatili mfanyakazi wake wa ndani binti wa miaka 15. Inaelezwa binti huyo ana mtoto mchanga, lakini inadaiwa alinyang'anywa na mwajiri wake na kisha kumfungia kabatini, suala ambalo polisi wanasema bado hawajalithibitisha. Allen Silvery amefuatilia mkasa huo.
Ni tukio la kusikitisha ambalo limeleta simanzi na masikitiko mbele ya jamii lililomkumba binti huyo. Kufuatia kuwepo kwa taarifa za tukio hilo zilizosambaa ndani ya nje na mitandao ya kijamii, kaimu afisa ustawi wa jamii mkoa wa Dodoma Enike Mari, licha ya kulaani tukio hilo, ameitaka jamii kutoa taarifa kwenye mamlaka zinazohusika pindi wanapokutana na vitendo vya aina hiyo.
Matendo ya kikatili yako Dodoma, kwenye mkoa wote wa Dodoma yapo mengi. Yanayoripotiwa yapo na yasiyoripotiwa yapo pia. Lakini yanayoripotiwa tunayopata ni kama hayo. Na sisi kama ofisi ya ustawi wa jamii, tukianzia jiji na hapa pia hospitali ya mkoa tumelipata. Na kama ustawi tunasimama kidete kupinga, kwa sababu ni kinyume na haki za kibinadamu na kinyume pia, sio matendo mazuri kwenye jamii, hayaleti picha nzuri.
Ni katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma ambapo binti mwenye umri wa miaka 15 ambaye anadaiwa kufanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia amelazwa katika hospitali hii, na Azam News imefika katika eneo hili na kuzungumza na binti huyu.
Kila siku asubuhi nikiamka asubuhi unakuta ananipiga bila sababu, ananipiga bila sababu. Nikawa namuuliza unanipiga nini? Akawa anasema nisimsemeshe chochote, akawa ananipiga. Badala ya hapo, ile juzi ambapo alipokuja kunipiga, alinipiga nimechelewa kuamka na kumwandalia maji ya kuoga. Alipomaliza kunipiga, nikatoka hapo, nikaenda kununua mkaa, akaniruhusu kwenda kununua mkaa. Nilipoenda kununua mkaa, majirani wakaniambia, Neema, kila siku unakuwa tu hivi, mbona huongei na mtu, una nini? Tuambie, sema, usiposema tunakupiga. Ndo nikaamua kusema ukweli. Niliposema ukweli wakasema kaa hapa usirudi tena kwa Anita, nataka tukusaidie. Ndo akanichukua akanipeleka kwa mwenyekiti. Kwa mwenyekiti kule akasema tukupeleke polisi, akanipeleka polisi. Aliponipeleka polisi nikapata msamaha wa kuja kutibiwa. Nilipomaliza kutibiwa hizo siku 3, nikaja huku kwa ajili ya mtoto. Na kabla ya yote hayo, alikuwa akimfungia mtoto kabatini ili mimi niwe nafanya kwanza kazi zake. Alipokuwa akimfungia mtoto kabatini, alikuwa saa zingine anafunga na ufunguo kabisa, kabati anafunga na ufunguo, na chumba anafunga na ufunguo, anatoka na ufunguo, mpaka atakapo kama kuna kitu anaingia anachukua kule chumbani ndo anafungua anaingia, anachukua tena anafunga. Alikuwa akirudi labda akimaliza kwenye mapombe yake, akirudi nyumbani anakuta saa ingine sijamaliza kazi. Kama sijamaliza kazi aniruhusu tena kumshika mtoto. Akawa ananiambia hutaweza kuwa unamnyonyesha mwanao, utakuwa unanichelewesha kazi zangu kuzifanya kwa wakati ninaotaka mimi.
Mtoto aliletwa siku hiyo hiyo siku ya alipolazwa mama, lakini alilazwa sisi tukijua kwamba ni mtoto mchanga ambaye anaye kwa ajili ya ukaribu wake ili aweze kumnyonyesha. Lakini kama vile siku ya tatu akiwa hospitalini, madaktari wakagundua huyu mtoto sio mdogo kiasi hicho, ni kwa sababu tu amekosa hali ya lishe. Ndio ilipofikia hatua ya kuwaita madaktari bingwa wa watoto ndio waweze kumuona na kumpatia huduma stahiki. Yule mama yake mwenyewe ni mtoto ana miaka 15. Kwa hiyo tulipoongea naye anasema alikuwa anamnyonyesha mara moja kwa siku, na alikuwa akimnyonyesha wakati wa usiku wa manane, yaani kuanzia saa 6 mpaka saa 8 usiku. Haya, ukimuuliza kwa nini ulikuwa umnyonyesha wakati mwingine, anasema alikuwa na kazi nyingi ambazo zilikuwa zinapelekea yeye amnyonyeshe mara moja tu.
Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishina msaidizi mwandamizi Julius Mroto, amesema mtuhumiwa wa tukio hilo yupo nje kwa dhamana na upelelezi bado unaendelea.
Mtoto wanayosemekana alikuwa anawekwa kwenye kabati, taarifa hizi bado tunazichunguza na hatujaona kabati. Kwa hiyo tunaendelea kufuatilia. Cha msingi ni kwamba tunapeleleza, tukikamilisha tutamfikisha mahakamani. Kwa sababu swala la binti kushambuliwa halina ubishi. Swala lenye ubishi ni mtoto kukaa kwenye kabati.
Vitendo vya ukatili wa kijinsia katika mkoa huu wa Dodoma bado vinaendelea na mamlaka husika zinatakiwa kuchukua hatua za kutokomeza vitendo hivyo. Kutoka hapa jijini Dodoma, mimi ni Allen Silveri, Azam.